Hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa, na hili jambo kiukweli kabisa alijatokea muda mrefu sana, na watu wengi wanasema familia Diamond Platnumz itapokeaje jambo hili au Diamond Platnumz atapokeaje jambo hili, kwa sababu ni mambo ambayo hatujazoea kabisa. Unajua hapa Tanzania, moja kati ya familia ambazo zinafuatiliwa vizuri kabisa, huwezi kusahau familia ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, na hilo ni jambo ambalo Zari ameshatuzoesha kuanzia zamani kabisa. Alikuwa anatuonesha namna ambavyo anaishi na watoto wake kuanzia asubuhi hadi jioni. Ni vitu ambavyo tunaenjoy pia kufuatilia namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari wanaishi vizuri kabisa. Lakini leo hii kuna kitu Watanzania wameshtukia, mbona kuna kitu hakijakaa sawa, kuna utofauti ambao umeonekana. Unajua ukiingia kwenye account ya Instagram ya Zari the Boss Lady, kila siku ilikuwa ni kawaida kwa Zari lazima aposti watoto wake namna ambavyo wanaishi na vitu kama hivyo. Lakini pia sio Instagram tu, ukiingia hata Snapchat, hata ilikuwa ndio sababu kubwa ya Diamond Platnumz kucomment kwenye posti mbalimbali za Zari au kucomment kwenye posti mbalimbali za Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wanaposti na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, leo hii ni zaidi ya siku ya 5 Zari the Boss Lady hajaposti chochote kuhusiana na watoto Diamond Platnumz. Yani ukiingia kwenye akaunti ya Instagram huwezi ukaona picha yoyote ya Tiffah wala picha yoyote ya Nillan, hata Snapchat pia. Asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza kuna nini haswa kimetokea na mbona hawa watoto sasa hivi hawaonekani kabisa mtandaoni. Kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine msanii Diamond Platnumz amempa mipaka Zari au kuna kitu ambacho kimetokea ambacho kimepelekea Zari sasa asiendelee kuwaposti watoto wake mitandaoni, kwa sababu kuna baadhi ya watu, asilimia kubwa ya mashabiki zamani walikuwa wanamshauri kwamba Zari, si vizuri kuposti kila kitu cha watoto wako kwa sababu unahatarisha usalama wa watoto wako. Hilo ni jambo ambalo zamani sana walikuwa wanaongelea watu, lakini sasa hivi wakawa tayari washazoea na vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo, ghafla tu ndani ya wiki hili hapa hatujaona picha, hatujaona video yoyote ambayo Zari ameposti ikimuonesha Tiffah wala Nillan, na Watanzania wanasema Zari, watoto umewapeleka wapi? Tunaomba watoto, kwa sababu tayari ni jambo ambalo tulikuwa tushazoea, na msanii Diamond Platnumz pia tayari alikuwa ameshazoea na vitu kama hivyo. Sasa hatujajua ni maamuzi ya familia au ni maamuzi tu ya Zari the Boss Lady ameamua sasa hivi awapumzishe watoto hawa, na hawa watoto itabidi wafocus sana kwenye swala zima la masomo na vitu kama hivyo. Ni issue ambayo imeongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram leo hii. Ukiingia tu watu wengi wanauliza Tiffah yuko wapi, Nillan yuko wapi na vitu kama hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tushazoea hawa watoto wakiposti video mbalimbali, basi sisi tunaenjoy vizuri kabisa. Lakini leo hii ni zaidi ya wiki moja hatujaona sura ya Nillan wala sura ya Tiffah. Basi hapo chini utaniandikia comment yako, unahisi ni vizuri Zari aweze kuendelea hivi hivi kwamba asiwaoneshe kabisa watoto hawa? Of course kwa mfano nani, Hamisa Mobetto pia. Hamisa ni mtu ambaye ni mara chache sana au ni nadra sana kuona kwamba Hamisa ameposti watoto wake. Hivyo Zari pengine na yeye anatamani kuiga utaratibu huu hapa wa kutoa posti kabisa watoto wake. Basi hapo chini kutane kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.